Salamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Kipindi ambacho basi huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na katika kipindi hiki chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeandalia iftari za aina mbalimbali. Kwa hiyo nikusihi basi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vya kila wiki na utajifunza iftari za aina mbalimbali. Leo tuko na iftari ambayo nimeona ni rahisi kutengeneza, lakini pia kutokana na iftari hii unaweza kujifunza kupika vitu vingine zaidi kutokana na pishi hili la leo ambalo tumeliandaa kupitia hapa Mahanjumati. Na leo basi mpenzi mtazamaji, tunatayarisha pishi la ndizi mbichi ambazo tutazipika za nazi. Na ndizi hizi basi tutazipika kwa samaki badala ya nyama. Kwa nikusihi tuwe wote kwa muda nusu saa ujionee mwenyewe jinsi gani ya kuandaa iftari hii ya ndizi mbichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Tamkolea.
Azam ngano bora
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mahitaji basi kukamilisha pishi hili la ndizi ni kama ifuatayo. Unatakiwa kuwa na ndizi kama hivi unavyoziona tayari tumeshazi pre-boil, kwamba tumezichemsha tu kidogo ili ziwe zimeiva kidogo kabla ya kuchanganya na mahitaji mengine. Kisha tuna samaki hapa ambaye samaki huyu basi ni fillet, ametolewa miiba pamoja na ngozi yake ya juu. Na baada hapo basi tuna mboga hizi zifuatazo kwa ajili ya kuchanganya kwenye futari hii ambayo ni kitunguu maji, carrot na pilipili hoho. Na kama unavyoona jinsi tulivyozikata basi kitunguu maji tumekislice, ila carrot tumegrate, yani tumekwangua, na pilipili hoho pia tumeikata vipande vikubwa kubwa kiasi. Baada hapo tuna nyanya, ni takriban nyanya tatu na ambazo nazo tumezikatakata cubes ndogo ndogo. Kisha tuna tui la nazi. Basi hayo ndio mahitaji ya kutayarisha pishi hili, lakini pia tuna spices mbalimbali, yani viungo mbalimbali vya kuweza kuweka katika futari hii na kuweza kuongeza ladha zaidi. Na katika viungo hivyo basi kuna kitunguu saumu, tangawizi, chumvi, mizari ya manjano pamoja na unga wa giligilani. Haya ndio mahitaji ya kutayarisha pishi letu la leo, ambapo leo basi tutatayarisha futari ya ndizi mbichi. Na kwa kuanza basi tutaanza kuweka viungo kwenye hii samaki ili ikolee, na hiyo ndio itakuwa ya kwanza kuanza kuipika kwa sababu ndizi tayari tulishazichemsha. Kwa tutaanza kuweka chumvi. Tutanyunyuzia chumvi. Kisha tutaweka manjano kidogo kama nusu tu kijiko cha chai. Kisha tutaweka huu unga wa giligilani kijiko kimoja, hii tunaweka cha chai. Baada hapo tutaweka tangawizi kidogo tu kama nusu kijiko cha chai kwa ajili tu ya kuweka ladha, kwa sababu hizi fillet ni laini sana, hazitakiwi zilainike zaidi. Na kama unavyojua basi tangawizi inalainisha nyama. Kitunguu saumu tutaweka kiasi kimoja cha kijiko kimoja cha chai kizima. Na baada hapo basi tutakamulia ndimu. Kama unavyoona tumeshaweka pan jikoni, kwa hiyo tutaweka mafuta ili yaanze kupata moto wakati tunaendelea kuchanganya hizi samaki. Kwa hiyo tutaweka mafuta kiasi tu, kwa sababu kama ulivyoona hizi samaki ni za fillet. Kwa hiyo tutaweka mafuta takriban vijiko vitatu vya chakula. Kisha tutaacha endelea kupata moto.
wakati tunaendelea kuchanganya hizi samaki. Hakikisha basi hii marination imekolea vizuri kwenye kila kipande cha samaki. Na kama unavyojua basi samaki hatakiwi akae muda mrefu sana ili kukolea viungo, yani anakolea mara moja. Unaweza kumwacha kama dakika 2-3 tu au dakika 5. Ila kama una muda mrefu unaweza ukamwacha hata nusu saa, lakini usimweke zaidi ya lisali moja. Na kama unavyoona basi ndizi hizi tunazipika kwa kuweka samaki ndani, lakini kama utataka ungependa labda kupikia nyama, unaweza kutumia same process, lakini nyama utaichemsha kwanza na viungo, kisha ikishaiva ndio utaendelea process nyingine. Na pia hata kama unataka kuweka kuku pia, kwa kuku basi unaweza kufanya process hii tunafanya kwenye samaki, utoa marinate kwanza, kisha tutaendelea na process kama tunavyofanya kwenye samaki. Lakini kama unataka kupika ndizi za nyama, nyama kwanza unatakiwa uichemshe, ikishaiva ndio uchanganye na viungo vingine vyote pamoja na ndizi. Kwenye kuchemsha nyama basi unaweza tu ukatia tu chumvi, ndimu, kitunguu saumu na tangawizi kwa ajili ya kuweka ladha. Okay, na baada ya kuchanganyika vizuri tutaanza kuwakaanga. Hakikisha unawacha wanakaangika vizuri pande zote mbili mpaka zinakuwa brown, kisha ndio utatoa na kuweka pembeni. Na tutatumia same pot kupikia huu mchanganyiko wote wa ndizi. Kwa hiyo hata hii spice ambayo inabaki, yani hii marination ambayo tumetumia kuchanganyia kwenye samaki, pia itatumika kwa ajili ya kupikia kwenye ndizi. Kwa hiyo tutahifadhi pembeni. Hapa tutawasha naendelea kukaangika taratibu, na wakishakuwa tayari tutawatoa na kuweka pembeni. Na kama nilivyokuambia basi hizi ndizi pia tumeshazi pre-boil, yani tumeshazichemsha hapo mwanzoni na kwamba zimeiva nusu, yani ni half cooked. Na tumefanya hivyo ili wakati tunachanganya na mahitaji mengine basi ziwe tayari zinakaribia kuiva. Na ndizi ambazo unaweza ukatumia basi unaweza kutumia Malindi, mshale ama na ndizi Bukoba, yoyote ambayo unapenda mwenyewe. Kama utatumia ndizi Bukoba basi hazitakiwi uzichemshe sana kwa sababu zenyewe ni laini. Kwa tukirudishia tena humu kuchanganya na mahitaji mengine, kwa sababu tutaweka na tui la nazi, zitalainika sana. Na kama unavyoona Tayari samaki washakauka, kwa tutawatoa na kuweka pembeni. Kama nilivyokuambia, tutatumia pani hii kuendelea kupikia ndizi. Kwa katika haya mafuta tutaanza kukaanga hizi mboga, ambapo tutaweka kitunguu maji, carrot na pilipili hoho. Na pia sio lazima uzikaange sana mpaka zilainike, kwa sababu zitakuja kuiva na tui vile vile. Kwa utazikaanga tu kidogo, zikishaanza kuwa transparent utaendelea kuweka mahitaji mengine, ambapo hapo basi tutaweka bizari ya manjano, nusu kijiko cha chai. Na kisha umekaangia vizuri ili bizari ipate kuiva, kwa sababu bizari ya manjano ina harufu fulani hivi. Kwa hiyo inatakiwa ikaangike kabisa vizuri ili ikate ile harufu ya ile bizari yenyewe. Baada hapo tutaweka hii marination ambayo tulitumia kuweka kwenye samaki, ambapo humu ndani basi kuna vitunguu saumu, tangawizi, giligilani ya unga pamoja na ndimu na chumvi na manjano pia kidogo. Na ndio maana kwenye kukaanga huko hatukutia kitunguu saumu, kwa sababu kwenye hii marination kitunguu saumu kipo. Na baada hapo basi tutaweka nyanya. Kwa hapo tutaziacha mpaka nyanya ziive kabisa, ndio tutatia ndizi. Kwa sababu ndizi tulishazichemsha, kwa tukiweka tui zitamalizikia tu vizuri. Ukiziweka mapema basi zitaanza kuvurugika kwa sababu tayari zilishachemka. Kwa hiyo tutaacha hii nyanya kwanza inaivia taratibu mpaka ilainike kabisa vizuri, kisha ndio tutaweka ndizi na kurudishia samaki pamoja na tui la nazi. Kwa hiyo kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi, na tukirejea basi tayari nyanya zitakuwa zimeshaiva vizuri. Tutaendelea na pishi letu ambapo leo basi tunatayarisha futari ya ndizi mbichi. Endelea kwa nasi.
Azam ngano bora
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kupata break fupi na sasa tumerejea tena, na leo basi kupitia Mahanjumati utajifunza futari ya ndizi mbichi. Na tayari kabla tujaenda break tuliweka nyanya, tayari zimeshaiva. Kwa sasa tutamimina ndizi.
Changanya vizuri, kisha tutaweka chumvi. Hapo tutamimina tui na maji kidogo tu kabla ya kuweka tui zito kabisa la mwisho, ili hizi ndizi kwanza ziive vizuri. Na tui la mwisho tukiweka ni tui zito, basi itakuwa kwa ajili tu ya kuweka ile rosti nzito ya tui la nazi, lakini ili tui jepesi ndio inatakiwa uweke kwa ajili ya kuivishia. Kwa hapo tutaacha kidogo hizi ndizi zinachemka, na baada ya muda basi tutaweka samaki pamoja na tui zito, kwa sababu zile samaki ni fillet, hazitakiwi uziweke saizi mapema, zitavurugika kwenye hizi ndizi. Kwa hiyo unaacha kwanza ndizi zinaiva, kisha tutamalizia kwa kuweka samaki pamoja na tui zito. Na kama utakuwa basi unapika hizi ndizi kwa nyama, wakati huu ambao umeweka ndizi na nyama, basi unaweza kuweka moja kwa moja, na badala ya kuweka tui jepesi, ile nyama unaweza kuichemsha ukaiacha na supu. Kwa wakati huu basi utamimina ndizi, nyama na supu yake, ili ichemke ile nyama pamoja na hizi ndizi na ile supu ingie kuongeza ladha kwenye hizi ndizi. Lakini kama utapika ya kuku ama ya samaki kwa kutumia mfumo huu tuliofanya kwamba unazikaanga kwanza unaziweka pembeni, utaacha kwanza ndizi zinaiva na tui jepesi. Baada ya kuiva vizuri ndio utarudishia kuweka samaki ama kuku na tui zito. Kwa kuwakumbusha tu basi unaweza kutufuatilia kwenye page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa jina la Zainab Issa_Mahanjumati. Na katika kipindi hiki basi cha mwezi huu wa Ramadhani tutakuwa tukiweka iftari za aina mbalimbali kupitia page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online. Kwa hiyo nikusihi basi usubscribe ili upate mapishi mbalimbali ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tutakuwa tukiweka iftari za aina mbalimbali, jinsi gani ya kuziandaa pamoja na mahitaji, jinsi ya kuyapata na jinsi ya kuandaa iftari hizo kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa utaratibu mzuri kabisa. Pia kwenye Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa_Mahanjumati, kwa Facebook ni Mahanjumati. Kuwasiliana nasi basi ni kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Unaweza kutuma ujumbe mfupi ama kupiga simu kuulizia pishi lolote ambalo lilishawahi kuruka kupitia kipindi cha Mahanjumati, labda umesahau mahitaji au ungependa ukumbusho zaidi. Lakini tungependa zaidi mtu atembelee page zetu hizo za social media, kwa sababu mapishi yote tunakuwa tunayaweka huko. Ukiona swali lolote la kipindi mbalimbali ambacho kishawahi kuruka, basi unaweza kutembelea page hizo. Kama unavyoona, unatakiwa unazikoroga kila mara ili zisipate kushika chini. Ila inategemea na sufuria unaotumia. Kama unatumia non-stick basi haitakamata chini. Lakini kama utatumia sufuria ambayo ina tabia ya kushika kitu chini, inatakiwa kila saa unakoroga ili zisipate kunata kwa chini kwenye sufuria. Na zikiungua basi kwa chini zitaleta harufu mbaya kwenye ndizi. Kama unavyoona hapo, iko tayari. Kwa tutaweka tui zito.
Nimeweka tui kwanza ili nipate kukoroga vizuri, kisha tutaweka samaki kwa juu kwa sababu sitaki samaki wavurugike kwenye hizi ndizi. Baada ya kuchanganya vizuri, sasa tutaanza kuweka hizi samaki na tutaziweka kwa juu tu. Kama unavyoona ndizi zinavyozidi kuchemka na zenyewe zinapata kuingia hili tui ambalo tumeliweka. Unatakiwa muangalifu kushika samaki, usikoroge sana ili wasivurugike. Yaani unakoroga kitaratibu ili tu waingie ndani kwenye huu mchanganyiko wote wa ndizi na kukolea na mahitaji mengine yote kama hii tui la nazi na zile mboga ambazo tulizikaangia hapo mwanzoni, ili na zenyewe basi zipate ladha moja. Hapo utaacha kidogo tu kama dakika 2 hivi, na baada hapo zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuliwa. Kama unavyoona ndizi zenyewe pia hazijavurugika, zinatakiwa zionekane vizuri kama hivyo, na ndio maana mwanzo tulizichemsha tu kidogo ili zisipate kuchemka sana kwenye huu mchanganyiko wakati tunachanganya na vitu vingine. Na samaki pia tulizikaanga peke yake pembeni ili zenyewe kwanza zipate kuiva na kukolea viungo vyote ambavyo tumevichanganyia hapo mwanzoni. Kwa mpaka hapa kama unavyoona pishi letu hili linaendelea kuchemka taratibu, na baada ya dakika 2 basi litakuwa limeshakamilika vizuri. Na kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tupate break fupi, na tukirejea tutakuonyesha jinsi gani tutakavyokuwa tuna serve futari hii, ambapo leo basi tumetayarisha ndizi mbichi za nazi kwa samaki. Endelea kuwa nasi.
Azam ngano bora utamu.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kama unavyoona tayari futari yetu imeshakamilika, kwa hiyo tutaanza kuipakua. Hizi samaki zimechanganyika vizuri pamoja na ndizi. Kwa hiyo ukiwa unakula basi utakuwa unapata na ladha ya samaki. Unaweza tu ukagarnish kwa kuweka majani ya giligilani, yanaongeza ladha nzuri lakini pia muonekano. Na katika mwezi huu mtukufu basi wa Ramadhani, Azam wanakuletea juisi mbalimbali ambazo unaweza ukatumia katika kipindi hiki bila kutumia muda mrefu sana kutengeneza juisi, kwa sababu wanatumia matunda kabisa halisi. Kama hivi unavyoona, hii ni ya ukwaju, lakini pia kuna juisi mbalimbali kutoka Azam. Kuna tropical, kuna mango, pineapple, unaweza kupata ya embe, nanasi, tropical, yani matunda mchanganyiko na nyingine mbalimbali kutoka Azam. Pia unaweza ukatumia soda ama vinywaji mbalimbali kutoka Azam kama vile maji ya uhai na soda za flavor tofauti. Mpaka wiki ijayo basi, ulikuwa nami Zainab Isa kwa muda wote huu wa nusu saa Kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam, mwenye ubora na usalama wa hali ya juu. Kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Na mpaka hapa basi ndio tumefika mwisho, lakini nikusihi uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tutakuwa na mapishi ya iftar ya aina mbalimbali. Nikutakia weekend njema, Ramadhan Karim. Bye bye.